Naangalia nini ya title deed ya hiyo shamba nimejenga hiyo nyumba yangu hakuna. Papers za nyumba sina. Title deed tena ya shamba ingine nilikuwa nimenunua kwa Kitengela pia naona haiko. Yaani vitu mingi zimepotea mpaka passport yangu.
Eh.
Na sasa hata sasa hivi vile niko hapa nafaa nirudi kazini, sijui nitaenda namna gani. Juu hizo vitu zangu zote naona zimebebwa, document zangu zimebebwa mingi. Hata apart from documents nimeona tena huyu mtu ameingia mpaka kwa drawer yangu akachukua.
Huyo mwanamke najua waliona we ni mtu ambaye uko na akili mingi sana, na walikuwa wanaona kukushika kueleza kitu na ufuate ilikuwa ni ngumu, na wakakaa chini wakajadiliana, wakasema huyu kijana tutafanya aje ili tuweze kumweka hapa kwa mikono yetu, ili tukiweza kumwambia kitu asikuwe na ile upingamizi. Nguo za ndani vile walikuletea huyo mama ndio alipeleka mahali wakafanya vile walifanya. Kuna mahali zilipelekwa kwanza zikafanyiwa vitu, nyoka ikalalia.
Eh.
Babe, tafadhali.
Chukua hizi mama nitupe pia.
Babe, don't do that. Babe, don't do this to me. Babe, babe, please.
Chukua, chukua, chukua hizo, chukua hizo nguo.
Babe, nisikie tu.
Chukua.
Babe, babe, we can talk about everything.
Acha nifunge mlango yangu.
Babe, usifunge. Babe, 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 for the sake of our son.
Ona, chukua, chukua.
Babe, babe, just turudi ndani basi we talk.
Just dress up. Dress up, dress up. Dress up tuongee.
Si tunaweza ongea.
Dress up, dress up tuongee.
Baby, we can talk in the house like this.
Okay, amuka, amuka, dress up kwanza.
Baby, see, this is our house.
Amuka kwanza, dress up.
Baby, babe, please.
Chukua, chukua, chukua. Haya.
Baby, tafadhali. Babe, usifanye hivyo. Babe, please. Babe, babe, nisikize tu. Babe, we can talk about this. Babe, babe, baby, tafadhali. Babe, nisikize tu. Babe,
Bro, hata uache avae nguo.
babe, please.
Eh?
Babe, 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 please.
Bro. Sungacha hata avae nguo bro.
Babe, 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 please.
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, ni siku nyingine njema sana. Tunarudishia Mwenyezi Mungu shukran kwanza kabla hatujafika mbali. Na hapa hivi nilitafutwa na rafiki yangu Colonel akaniambia kwamba ako na issue kidogo tena imemushika. Angependa tuweze kupatana tuongee, na nataka nimpe nafasi aweze kutuelezea ni issue gani. Alikuwa anajaribu kuniguzia lakini nikaona ni vizuri sana kwa sababu hii maneno tulishaingiza daktari. Tukue pamoja tuongelelee kwa pamoja. Ya, daktari uko aje?
Mimi niko salama, namshukuru Mungu, ninapambana na nashukuru pia nyinyi kwa ushirikiano wenyu, tangu tumeachana mpaka saa hii naona mko wazima. Unajua hiyo ndio furaha yangu, nikiona mko na afya namna hii mimi nafurahi. Na pia hii kesi ya huyu kijana pia napambana nayo, sababu nilimwahidi kwamba nitampigania na mpaka apate ya vitu zake na haki yake, kila kitu ambayo ni chake, na nilikuwa nimemwambia pia kumfunulia mambo ambayo hakuwa anayajua, na nadhani bado kuna mengi tu ambayo hajayajua na anahitaji kujua. Ndio, na nashukuru pia kwa vile nilimuelezea kwamba mambo ya fujo sitaki, mambo ya vurugu, na naona sahii amekuwa mtulivu na mimi niko tayari kupambana na yeye.
Asante. Uko aje Colonel?
Mi niko poa. Vile tu nimekupigia simu kwa sababu vile tulitoka hapa last time nilienda nyumbani na vile nilipata pale nyumbani, nilipata nyumba yangu imevurugwa sana. Nilipata nyumba yangu imevurugwa. Mtu aliingia pale na wakaiba vitu. Sasa ndio sababu nimekupigia nikwambia utafute daktari akuje, nijaribu kumueleza nione kama anaweza nisaidia kujua ni nani alifanya hiyo maneno.
Ilikuwa siku gani?
Hiyo tu siku tulikuwa hapa hiyo tukiongelea hiyo maneno, hiyo mambo ya mtoto, tukipatana hapa na kina Sindo akinifanyia madharau. Vile nilitoka tu hapa hivi kwenda nyumbani nikapata documents zangu mingi sana zimeibiwa. Nimeibiwa vitu mingi.
Hizo vitu zilikuwa ukitoka kazini uliconfirm zilikuwa?
Zilikuwa, kuna hata zingine nilitoka nazo kazini. Wameenda na file mzima. Hiyo file iko na hiyo list ya hizo vitu za kazi, iko na certificate za hao watu wanafaa kuwa waingizwe jeshi. Wakimaliza ni training yao wanapatiwa certificates sasa za kuanza kazi. Nilikuwa nazo tayari. Sasa hizi vitu zote naona ziko. Naangalia Nini ya title deed ya shio shamba nimejenga hiyo nyumba yangu hakuna. Papers za nyumba sina. Title deed tena ya shamba ingine nilikuwa nimenunua kwa Kitengela pia naona haiko. Yaani vitu mingi zimepotea mpaka passport yangu. Na sasa hata sasa hivi vile niko hapa nafaa nirudi kazini, sijui nitaenda namna gani. Juu hizo vitu zangu zote naona zimebebwa, documents zangu zimebebwa mingi. Hata apart from documents nimeona tena huyu mtu ameingia mpaka kwa drawer yangu akachukua dollars. Nilikuwa na cash dollars hapo karibu za around $250 zilikuwa hapo kwa nyumba, zimeenda zote.
We.
Sasa nashindwa huyu jamaa alikuwa na nia gani kuingia kwa nyumba na kuchukua tu documents.
Hii nyumba hukufunga ukikuja hapa nani, Martin?
Hiyo nyumba yangu nilifunga tena, nikienda mwenyewe nilifungua. Sasa unajua shida
Sasa hizo vitu ziliibiwa tu, haikuvunjwa na
haikuvunjwa. Haijavunjwa na ikafungwa tena vizuri.
ikafungwa vizuri tena.
Sasa naamini mtu alifanya hii maneno ni mtu ako na kifunguu. Sasa nashangaa Cindy tulikuwa naye huko.
Ama Cindy venye alitoka hapa alitoka na ufunguo.
Nikitoka hapa ndio tulikuwa tumeachana na Cindy. Hiyo muda ilikuwa kidogo sana, angeenda kufika achukue hizo vitu. Na ni mimi na Cindy ndio tuko na hizo vifungu.
Hapo mahali si ulisema nani Colonel anakuanga na soja.
Na kuanga na soja. Lakini hiyo siku tukikuja na Yesu tuliona tulifika tukapata gate imefunguliwa. Hatukupata soja around. Nikaingia nikadhani maybe ametumwa mahali ama nini. Nimejaribu kutafuta kuulizia hata namba yake nikipiga hajairudi. Sasa sijui Cindy, sijaiona soja pale, sijui mimi kila mwezi natumia Cindy pesa ya kulipa soja.
So kwa hivyo kutoka ukuje hajawahi kuwa hujaionekana.
Sasa sijui ni soja mgani huwa analipwa juu mimi sijamuona pale. Sasa mimi huwa na assume, hata nilikuwa nadhani maybe aliona vile alikuwa na Jeff hapo kwa nyumba, akaona maybe amtoe ampatie off atarudi. Lakini sasa nimeona sasa nashindwa hii off, kwani walikuwa wamepanga kukaa na Jeff kwa muda gani?
Wewe ndugu yangu.
Sijui sasa ni mambo ya off na ya kumpatia time kukaa na Jeff ndiyo ilifanya akamrudisha nyumbani ama ni kumfuta alimfuta kazi. Kwa sababu karibu wiki moja wiki mbili hivi sijamuona. Alafu sasa mimi nikitoka pale huwa nafunga gate. To make the matters worse, hata gate pia nilikuwa nimefunga. Lakini sasa nilipata tena gate imefungwa, mimi mwenyewe nikaifungua. Mlango yangu nikafungua. Kuingia ndani tu nikapata bedroom wamevuruga bedroom yangu, vitu zimeturn turn, drawer zimefunguliwa. Hata hiyo drawer imechukuliwa dollars hayakuwa na kifungu ya hiyo drawer, sasa hiyo naye amevunja.
Hiyo alivunja.
Ndiye alivunja. Sasa unajua the mistake is CCTV nilikuwa nimeanza kuinstall hapo ndani lakini hazikuwa zimeanza kazi. Ndio nilikuwa nimalizie vile nilikuwa nimekuja hivi nimalizie, sasa ndio ziconnect na simu zingine ziconnectiwa kwa computer. So sikuwa nimeziconnect, hazijaanza kazi, ziko tu pale lakini hazifanyi, hey, hazifanyi.
Oh. Ziko tu lakini hazifanyi.
So ni kama anajua. Na sasa ni mtu pia anajua CCTV hazijaanza kufanya kazi pale. Juu angekuwa ni mtu ajui kama CCTV zinafanya ama hazifanyi, angeingia pale. Juu ukiingia pale ukiona hivi unaona CCTV unaogopa. Lakini hazijaanza kufanya kazi. Sasa ni mtu mwenye ako na information, ananijua vizuri, ni mtu ananijua.
Ni kama ni mtu mwenye anajua vizuri hapo.
Na sasa siwezi guess ni nani. Juu sasa hii niko na watu wawili hapa, niko na Cindy mwenye pia anaweza fanya maneno, hata kama anaweza kuja tukae na yeye hapa.
Ama Cindy alipeana ufunguo na akatumia watu wengine.
Anaweza kuja tukae na yeye hapa na atume watu wafanye hivyo. Na pia kuna Jeff. Last time tukiongea na Yesu uliona vile alinithreaten. Akisema nitaona.
By the way, yeah.
Hey. Sasa sijui ni Jeff ama ni Cindy. Sasa hiyo ndio nimekuja hapa, daktari mwenyewe vile anaweza fanya mambo yake, anichunguzie, aongee na hao wangu wanawake kama wanaweza tueleza ni nani huyu kati ya Cindy na Jeff, ni nani alifanya hii maneno. Hizo vitu they are very important. Without hizo documents hata mimi mwenyewe kazi yangu naweza kupoteza.
We.
Na hata sitapoteza tu kazi na niachwe, naweza poteza kazi na nishikwe. Sababu nakwambia niko na documents za kazi pale, niko na list ya new recruits wenye walikuwa wamechaguliwa, vile walikuwa wanachagua watu 150.
Amechukuliwa last month ndio?
Wenye walikuwa under my nini, my unit. Nilipatiwa 150, so nilikuwa na hiyo list. So next week wakikuja sasa, wakiingia training, nafaa nikuwe na hiyo list kuconfirm. Nitaconfirm na nini? So daktari, nimekuja hapo nisaidie kutafuta hizi documents ili niokoe kazi yangu, ili pia niokoe nyumba yangu. Sasa hivi mwenye ako na documents anaweza amua na change hata jina ya hiyo nyumba, nikuje tu nifukuzwe kwa nyumba. Na mimi nimekaa. Hata zile plot zangu nimejenga Kitengela.
Zinaweza enda juu hata title deed ya hizo hizo pia zimeenda. Eh?
Hapa sasa inaleta kizungumkuti tena. Daktari, hii maneno naisikia.
Mimi vile hata amekuwa anaongea nimeona, na pole sana kwa hii hali ambayo unapitia. Jipe moyo, na ni vizuri umenipata kwa wakati, sababu ungechelewa kidogo, yule mtu ambaye alichukua hana nia mzuri na wewe, na ni mtu ambaye unamjua, ni mtu ambaye mmekuwa na yeye, na ni ugomvi tu kidogo ambaye ilitokea, ndio maana akakufanyia vitu ambayo alikufanyia, sio ati ni mtu ya mbali.
Sasa ndio nataka kujua ni Cindy ama ni Jeff. Jua hawa watu wawili ndio najua wamefanya hii mchezo. Na kama ni Cindy, hiyo familia nitamaliza. Hiyo familia naimaliza.
Lakini mi nashuku ni Cindy na yako na ufunguo hiyo.
Juu Cindy with all the things nimefanyia familia yao, kama bado anaweza enda behind my back na kuniibia. Aki naenda kumaliza hiyo familia.
Usiweke hasira.
Ai.
Acha tuone venye daktari ataamua.
Hii kazi wanachezea, heri wacheze na pesa, wakichukua hata pesa basi. Heri wangecheza na kila kitu. Mbona wanataka ku threaten my job?
Kwanza kabisa kijana, hiyo mambo na hasira, hiyo mambo na kumaliza, weka kando kwanza, futa kwa akili kabisa. Ndio nadhani kwanza kabisa nilikuambia vitu kama hizo ujaribu kuepuka. Unajua mdomo inasema na inaweza fanya, ulimi ni kitu kidogo lakini ikiongea inafanya kitu mzito. Sasa usifikie hapo. Ndio nilikuwa nakueleza kwamba hizo vitu zako ambazo zimechukuliwa ziko. Na vile nilijiweka hii kwa hii kesi kukusaidia, mimi huwa namulika tu kila kitu ambaye inaendelea kwa maisha yako, na namulika kila mtu ambaye anajaribu kukuzunguka, yule anakuwazia mazuri na yule anakuwazia mabaya, wote huwa naona tu. Na hii vitu ikifanyika, kuna mtu ambaye mligombana naye, na nikijaribu kuangalia naona anasema ulimharibia kazi. Ni mtu ambaye anasema ulimharibia kazi, sasa pia anataka kuharibia maisha, anataka mfanane. Nadhani nikifikia mpaka hapo unaanza kupata picha.
Unaelewa nani kitu je nani fullness.
So Jeff ako na kifungu ya nyumba yangu.
Na kifunguo alipata aje daktari?
Sababu unajua, acha nikuambie kijana, hawa watu hiyo siku ambao uliwapata haikukuwa mara ya kwanza. Hawa watu wamekuwa wapenzi kwa muda mrefu sana, na ni mtu ambaye amekuwa akikuja kwako mara kwa mara. Sasa alipewa kifunguo, sababu alipewa kifunguo.
Alipewa tu. Oh, hakuchukua mwenyewe.
Kifunguo alipewa anakuanga nayo, sababu anaweza kuja wakati ingine huyo msichana hayuko. Sasa ilikuwa wanapitana hapo, sasa akaamua ampatie kifunguo ili akikuja tu anaingia kama kwake, unaona?
Oh.
Akikuja anaingia kama kwake, anatulia, anatawala hiyo boma, hakuna mahali hajui, anajua mahali vitu mingi hata kukushinda wewe mwenyewe, sababu wewe unachukua muda kufika kwa hiyo boma, lakini yeye ni mara kwa mara. Nadhani hata huwa anakuambia naenda nyumbani, naenda nyumbani, si amekuambia mara mingi sana.
Ameniambia mara, mara mingi.
Kwani unadhani nyumbani alikuwa anaenda wapi?
Lakini sasa kama Jeff ako na hii akili ya kuchukua mpaka kifungu yangu kwenda kwa nyumba yangu na kuiba documents zangu, alafu mlikuwa mnaniambia nimsamee nimrudishe kazini.
Mimi mwenyewe hii kesi nilijiweka na mimi nitakushughulikia kila kitu. Ndio maana nilitaka nikuonyeshe, nikufunulie mambo ambayo hujui. Si tunaelewana?
Sawa.
Mimi nilitaka
Sawa, nitatulia tu juu umesema nitulie. Alafu sasa tutafanya aje tuzipate hizi vitu? Hizi vitu najua na next week nafaa nirudi kazini. Na hizi nikwambia ni vitu zenye lazima nikuwe nazo pale kazini ndio kazi itakuwa salama. Sasa nataka unisaidie kama tunaweza zipata.
Lakini kitu ya kwanza ndio nimekuambia vitu ziko salama. Hiyo ni kitu ya kwanza. Kama vitu ziko salama kupata si shida.
Oho.
Najua ingekuwa alichukua alafu ameharibu ama amechoma ama amefanya nini, ndio ungekuwa na wasiwasi, lakini vitu ziko salama. Sababu hii kesi yako ni mimi nilichukua na huwa namulika kila kitu, naona vitu vile watu wamekupangia, na hata kuna mambo mengi ambayo huyajui. Sababu nikijaribu kuangalia kwa darubini zangu, kuna siku umeletewa nguo za ndani.
Uliletewa zawadi nguo za ndani.
Hiyo ilikuwa kitambo na mama mkwe wangu huyo step mother wa Cindy. Ilikuwa kitambo sana.
Na ukazipokea tu vizuri.
Nilipokea kwa sababu hiyo wakati tulikuwa tunaelewana, tulikuwa na furaha, ilikuwa familia kubwa yenye furaha. Sasa sikuwa na shuku anything, nikakubali tu.
Lakini ujue nguo za ndani huwa inafanya vitu mingi sana kama hujaijua kijana yangu. Nguo za ndani ndio huwa inatumiwa kuharibu vitu mingi sana kwa ndoa. Unajua kitu kama hiyo?
Hujawahi patana na vitu kama hizo nani Martin?
Ndio nasikia leo, mimi hata sikufikiria mambo mingi. Mimi vile niletewa zawadi mimi nikachukua. Hata mara ya kwanza nikichukua hiyo zawadi sikuwa najua ni hizo nguo za ndani. Lakini vile aliniletea akaniambia hii ni zawadi yako. Akaniweka kwa mkono na akaenda. Sasa baadaye kama watu wameshaenda, watu kurudi kwa nyumba kuangalia, ndio nikapata ni nguo za ndani. Na sikufikiria hata mambo mingi kuanza kujiuliza mbona nimeletewa hizi ama zimefanya nini ama ziko na nini. Mimi nilizipokea tu nikaziweka huko. Juu pia nakuanga na zingine mingi nikaziweka pale zingine ziko na nikaachana tunazo huko.
Sasa ndio nimekuwa nakuja. Huyo mwanamke najua waliona we ni mtu ambaye uko na akili mingi sana, na walikuwa wanaona kukushika kueleza kitu na ufuate ilikuwa ni ngumu, na wakakaa chini wakajadiliana, wakasema huyu kijana tutafanya aje ili tuweze kumweka hapa kwa mikono yetu, ili tukiweza kumwambia kitu asikuwe na ile upingamizi. Hizo nguo za ndani ambayo walikuletea zilikuwa zimefanyiwa vitu na haikukuwa zawadi, ilikuwa ni mtego. Sijui kama unanipata.
Cindy pia alikuwa kwa hiyo hesabu ama ni mama yake tu alikuwa nayo? Sasa si kusema walikaa chini sijui ni akina nani. Cindy pia alikuwa kwa hii mambo ya kukaa chini.
Ndio, alikuwamo pia ndani. Na hiyo nguo za ndani vile walikuletea huyo mama ndio alipeleka mahali wakafanya vile walifanya. Kuna mahali zilipelekwa kwanza, zikafanyiwa vitu, nyoka ikalalia.
Eh.
Ndio wakaweza kukuletea. Ndio maana unaona tangu hiyo wakati ukawajenga, una kila kitu ambayo wanakuambia unafanya, unajenga, unafanya nini, pesa mingi naona sana umepeleka huko kwao. Huwezi jiuliza ni kwa nini.
Hmm. We? Martin, umejengea wazazi wako?
Wazazi wangu walikuwa na nyumba. Babangu alikuwa jeshi, alikuwa ashajenga nyumba.
Mm.
Sasa wao walikuwa na nyumba yao.
Oh.
Nyumba yao ilikuwa.
Nilikuwa nashangaa unajengea watu wanakufanyia vitu kama hizi na kwenu hujajenga.
Na babangu mwenyewe alikuwa aliacha kama amejenga nyumba.
Mm.
Alikuwa amejenga mansion nyingine hapo kubwa sana.
Mm.
Kwetu mimi tu ndio sikuwa nimejenga na ndio nilijenga baada ya kupata kazi ndio alafu nikajengea akina Cindy.
Sasa.
Mm.
Na hiyo ni vizuri, hiyo ni vizuri kwa bidii yako ambayo uko nayo, lakini hao watu walikuwa umesha, unaona kupe vile inakuanga, wanakunyonya tu polepole, polepole, polepole. Na huyo mwanamke wako utanisamehe kwa kusema hii, lakini acha tu nikuambie, huyo mwanamke wako ni mtu ambaye hajatulia kijana yangu. Ni mtu ambaye bado naona ni mtu ambaye bado hana starehe mingi, ni mtu ambaye hajaamua kutulia kwa ndoa. Sijui kama unanipata nikisema hivyo.
Bado.
Ni mtu ambaye hajatulia sababu nadhani wewe mwenyewe umeona vituko ambaye amekufanyia, wanaume ambaye bado anatembea nao, wengine hata anakuonyesha tu hadharani. Si ni ukweli? Wengine anakuonyesha tu hadharani, na ni wewe mwenyewe utaamua kama bado utataka kurudi naye, ni hiyo ni jukumu lako, lakini unajua hapo mimi siwezi ingilia.
Daktari, mambo ya kurudiana na Cindy tuachane nayo kwanza. Mimi kitu nataka unisaidie kwanza ni vile naweza pata hizi documents zangu, alafu vile naweza pata mtoto wangu. Hizo vitu mbili tu. Nipate documents na nipate mtoto. Mambo ingine yote sijui kurudiana na Cindy, sijui kufanya nini, kuendelea kusaidia familia. Hiyo tutaangalia, tutaanza kufuatilia maneno kama nishapata documents zangu back na nishapata mtoto wangu.
Hiyo kila kitu iko na mambo na mtoto pia tutashughulikia, lakini kitu cha kwanza ambaye imekuja ghafla Ni kuhusu hii vitu ambayo imechukuliwa na ni vitu ambayo niko nashughulikia tu leo leo, sababu unajua tukiendelea kupoteza muda, huyo mtu ambaye alichukua na ako na nia ya kukuharibia kazi, si ati ako na nia amechukua akuwekea atakurudishia, si ndio?
Kuharibu kazi na kuchukua zingine. Sasa hizo title deed wanafanyia nini?
Ni mtu hizo vitu wakati walichukua na ni kitu ambayo ilikuwa imepangwa, walikuwa wataka wagawane mali, sababu unajua
Na nani, ni Jeff na nani wanataka kugawana mali yangu? Jeff na nani?
na huyo mwanamke wako ambaye anakuambia hajatulia,
So wako kwa wanajuana, wanataka kugawana vitu za nini za Colonel.
sababu wameona huyu kijana ameamka chini, na vile waliniona nimekuja kwa hii kesi, na vile wameona nafanya kazi, waliona watatoka bure. Sasa wameamua wafanye hivi haraka haraka ili wagawane, wale watoka waende. Najua kwanza kuna kitu hapa ambaye sijakueleza na najua itakushangaza. Kuna nguo zako za ndani ambayo zilipotea kwa nyumba, lakini najua hujui. Kuna nguo za ndani tatu zilipotea kwa nyumba na ziko mahali. Kuna kama unaweza jaribu kukumbuka.
Sasa unajua siwezi jua juu unajua kama anasema hizo nguo nadhani niko nazo mingi. Mimi boxer nanunuanga mingi. Juu kila wakati nikienda au nikitoka hivi nikirudi, yaani nikikuwa natembea tu hivi nikiingia kwa mall lazima nitoke huko na dazani moja hivyo. So boxers niko nazo mingi. Sasa mtu akichukua mbili ama tatu siwezi jua haraka haraka.
Kuna zile ambayo mnapewa huko kwa kazi.
Siwezi jua haraka.
Kuna zile ambazo zilichukuliwa ni zile mnapewa huko kwa kazi. Hizo ndio naongelea. Najua huko huwa unashangaa uliacha kwa kazi ama ulikuja nazo nyumbani.
Unajua huwezi jua sana juu unajua sasa mimi ni mtu natembea sana. Hata ukipata zingine haziko unashangaa sasa hizi niliacha wapi, maybe uliacha mahali kama umeenda mission ama uliacha wapi, huwezi jua pali imebaki. Juu zinakuanga mingi kila time mkienda mission mnapatiwa. Kila time mkienda mission mnapatiwa. Sasa siwezi jua vitu mingi sana. So siwezi gundua kama mbili ama tatu zimetoka.
Zilichukuliwa na zimewekwa mahali. Hizo ndio zimewekwa mahali. Na mambo ni mengi ambayo nataka nikufungulia, sababu sikutaka tu niende straight namna hii. Nilitaka ni unajua mi huwa napenda niweke mtu wazi ajue kila kitu ambaye inaendelea. Nikuweke wazi, nianike kila kitu ili ujue wakati ingine ukijua unaenda njia gani. Sababu hata
Sasa ufanya hivi daktari. Kabla tujaingilia mambo mingi, hebu tuone vile huyu jamaa mwenye alichukua hizi documents kwanza afike hapa, ndio mambo ingine tuendelee nayo. Kama tushajua hizi documents ziko safe.
hiyo hata mi nataka tu hata huyu kijana apige tu apigie simu nikiwa hapa, namuite akuje.
Au mlete daktari?
Mi nataka tu upigie simu, mwambie tu akuje, akuje tuongee.
Wacha jilete, ajilete.
Mwenyewe utaona tu vile kazi itafanyika. Sababu wacha apige simu akuje.
Sawa sawa, wacha tumpigie, wacha tupigie Jeff, utanipea hiyo namba yake tumpigie. Kata direct.